Shukurani za dhati kwa ndugu yetu ambaye cheo chake kwenye uchifu sasa ni Mdoe, ndugu yetu Paulo Twakiona. Huyu mzee amefanya kazi kubwa sana katika historia ya machifu na utamaduni wao. Kulikuwa na watu mbalimbali, na maelezo yasiyo rasmi ni kwamba hata miundo ya serikali mbalimbali yameanzia kwenye uchifu. Kulikuwa kama na wizara kabisa, kuna mdoe, kuna mshakamani, kuna sheshe, kuna watu wa namna hiyo, na ni idara kabisa inajitegemea na ina kazi zake. Lakini mtu wa karibu kabisa na chifu alikuwa mdoe, na maneno yasiyo rasmi ni kwamba jina la mdoe amepewa kwamba katika walipokuwa wanaendesha kesi, kwa kuwa huyu ndio yuko karibu, kwa hiyo kama kuna kesi inaendelea, mtu anakuja anamwambia usite mdoe Zumbe, temdoe Zumbe na vyakuoka. Sasa anayemgusa Zumbe ni mdoe. Sasa ile mdoe Zumbe, mdoe Zumbe, mwisho ndio yule mtu wa karibu kabisa na chifu akawa hilo jina la mdoe. Nadhani kama itakuwa rasmi au sio rasmi, lakini kuna maneno ya aina hiyo, ndio akapata hilo jina la mdoe. Kwa hiyo nitoe shukurani za dhati kwa kweli, mzee huyu ametusaidia sana, amefanya kazi kubwa. Na mzee huyu sijui kama tutapata wazee wa aina hii, maana mimi nilikuwa namueleza tu wazo langu, bwana, nina wazo hili, kesho akija ana maandishi, kitabu kimejaa ule wazo ulioniambia nimefanya moja mbili tatu, mpaka nashangaa ameboresha zaidi ile wazo mpaka mimi nashangaa. Hongera sana mzee Twakiona. Sasa mimi nimekuteua mimi, umenisaidia mpaka leo, lakini leo baada ya chifu ana hiari ya kuendelea na wewe au ya kutafuta mtu mwingine. Simchagulii wala hizi sifa ninazokupa sikufanyii kampeni ili aendelee na wewe. Nazungumza ule ukweli wa namna ulivyonisaidia mpaka hili jambo limefanikiwa kiasi hiki. Hongera sana mzee Twakiona. Lakini mzee wa pili ambaye ametusaidia ushauri ni mzee wetu mzee Makamba. Mzee Makamba pia ametusaidia sana, mara kwa mara tumekimbia kwake, anatushauri hili na lile na lile. Kwa hiyo tunashukuru sana pia kwa mzee Makamba kwa namna ambavyo ametusaidia mpaka leo tumefikia hapa. Lakini mtu wa tatu ni mzee Mshangama, Balozi Mshangama, na yeye pia ametusaidia sana kutushauri mambo mbalimbali ambayo yamefikisha leo jambo hili limefika hapa. Lakini mtu wa tatu wa kumshukuru ni katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Ametusaidia kufanya mkutano ndani ya ofisi za Chama cha Mapinduzi na hadi leo tuko kwenye ukumbi, hatuna malipo yoyote tunatoa. Ni kwamba ametupa heshima sana sisi ni machifu kufanya mikutano yetu hapa. Kwa hiyo hatuna budi pia na yeye kumshukuru sana kwa namna alivyotusaidia. La mwisho, ndugu zangu, leo tunamtambulisha chifu wetu kwenye mamlaka. Mnamuona mkuu wa wilaya yuko hapa. Kazi yake kubwa itakuwa ni kumpokea, kumtambua chifu wa Usambara, ili kukiwa na hafla zozote ambazo chifu atahitajika, basi anajua ni nani wa kumwalika katika nafasi hiyo. Lakini kazi ya kumsimika itafanyika pale makao makuu Vuga, na mkutano huu wa leo ndio wenye mamlaka ya kutaka hilo jambo lifanyike lini, lifanyike jambo la aina gani, la ukubwa gani. Na mimi ningependelea liwe jambo kubwa na taifa lijue kwamba sasa wenyewe waliokuwa ndio tunawaiga kwenye uongozi wamerudi tena, tutaendelea kwenda kujifunza uongozi katika wilaya ya Lushoto. Kwa hiyo nyinyi ndio mtakaopanga kwamba mkutano ufanyike lini na ufanyike mkutano wa aina gani kule Vuga. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Ni mtoto wa Chifu Mputa Kimweli Magogo ambaye ndio chifu wa mwisho. Sasa niseme mawili katika kukubali kwamba huyu ndio awe chifu wetu. Katika kikao chetu cha kwanza tulisema Vuga wakakae. Sasa Vuga wamekwenda wamekaa, lakini kabla ya kusema Vuga wakakae, machifu hawa walikuwa na uwezo wa kusema chifu atoke Kitala cha Kongoni. Walikuwa na uwezo wa kusema chifu atoke Mlola.
Walikuwa na uwezo wa kusema chifu atoke Kwembago. Hawa hakukuwa na hadidu zozote za rejea kwamba ni lazima chifu atoke Vuga, au hakuna maelekezo hayo kwamba haiwezekani chifu kutotoka sehemu nyingine. Kwa hiyo heshima ya machifu hawa ndio iliyowapelekea Kitala cha Vuga kwamba watuletee chifu. Kwa hiyo hatuwezi kupokea maneno kwamba kulikuwa na maelekezo zamani kwamba kuna chifu aliteuliwa. Kikao kilichokwenda kukaa kiwe ni watu watatu, kiwe ni watu wawili, kiwe ni watu wangapi, bora kimeleta jina la dini Mputa Magogo, basi huyo ndio chifu wetu. Lakini habari hizi za kupingana uchifu zilikuwepo tangu zamani. Machifu walikuwa na vita za ndani kwa ndani, wenyewe kwa wenyewe, sio jambo la kushangaza. Kwa hiyo hatuishangai, lakini mimi niombe kwamba la pili, hatuwezi kutoa uchifu kwa mtoto wa chifu kupeleka kwa mjukuu wakati watoto wapo, haiwezekani. Kwa hiyo wenye haki ya uchifu kwa sasa hivi ni watoto wa aliyekuwa chifu. Wakiisha watoto, basi itakuja kwenye zamu ya wajukuu. Kwa hiyo si tuseme ile hoja ya ndugu yangu pale ni mjukuu yeye wa aliyekuwa chifu. Kwa hiyo muda ukifika wajukuu, basi na nyinyi itakuwa zamu yenu. Kwa sasa hivi tuachieni zamu yetu watoto sisi wa chifu. Kwa hiyo tuliye naye hapa, heshima kubwa alionayo katika watoto wa chifu aliyekuwa pale Vuga wametawanyika maeneo mbalimbali. Ndugu yangu aliyeongea anaishi Dar es Salaam, kuna wanaoishi Kilimanjaro, kuna wanaoishi Mwanza na maeneo mengine, lakini chifu tulioletewa ndio wanaoishi pale kwenye kitabu. Sasa hiyo ni sifa kubwa na ni heshima kubwa kwetu. Na ndugu zangu niwaambie, kuna hadithi niliitoa nilipochaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama. Sasa nimeisahau kidogo. Lakini kuna mzee mmoja, mzee Mbuguni, yeye anajua vizuri. Lakini mzee mmoja malaika alipomjia kwamba katika wanaye anataka mtoto mmoja atawazwe kuwa mfalme, akaandaa watoto wake wenye sifa nzuri, wenye heshima kubwa, akawaleta, akamwambia watoto wangu hawa hapa. Yule malaika akamwambia, huna mtoto mwingine? Akamwambia, sina. Hapana bwana, hebu fikiria, huna mtoto? Asema ninaye, lakini anachunga ng'ombe huko, sio mtoto wa thamani. Wenye thamani ni hawa, wamefunga tai na nini na heshima, hawa ndio watoto wangu. Akasema hapana, huyo mchunga ng'ombe kamlete. Akaenda kumleta mchunga ng'ombe, kuja ni Daudi, akapakwa mafuta Daudi. Wakaachwa wale wenye tai na heshima kubwa na nini, aliyekuwa anataka kupakwa mafuta ni Daudi, akapakwa mafuta. Mchungaji, naona unafurahi, nimepatia kidogo eh. Kwa hata katika ufalme huu inawezekana mafuta yanamhitaji dini. Sisi wengine pamoja na hadhi zetu zote, lakini mpako mafuta ni dini. Niwaombe tukubaliane naye dini. Kama kuna lingine huko tutakwenda kukaa kifamilia, lakini ambaye tunaye hapa ni huyu. Taratibu zimefuatwa na sisi tumeridhia.
Kuwakusanya watu wa hadhi hii sio kazi rahisi. Hawa wazee na heshima zao wameacha majukumu yao ya kifamilia, ya kizumbe, na leo ni Jumamosi. Lakini jambo hili limefanyika leo hapa, ina maana kuna mambo mengi yamefanyika huko nyuma. Watu wamekutana, wamejadiliana, wameshauriana, wameenda Dar es Salaam, wameenda kukutana na nani. Kwa hiyo niwapongeze sana, hamjapoteza, na ndio maana leo kunakuwa na matunda ya aina hii. Na kwa nini nawapongeza? Nilikuwa naangalia Zumbe wa mwisho tangu mwaka 2000, si ndio? 2000 mpaka leo miaka ngapi? 24, si ndio? Tumechelewa. Yaani tutegemea leo hapa hapa tuende na sherehe, tuingie kwenye mabasi tuende Vuga tukamwapishe leo leo. Sababu tumechelewa miaka 24 bila Zumbe. Tunapoteza utamaduni, tunapoteza historia, tunapoteza mila na desturi. Nilikuwa nakupongeza sana Mheshimiwa Mzee Kioni, nilikuwa nakupongeza kwa kazi hii uliyofanya kuorganize jambo kama hili ambalo leo limefanikiwa. Miaka 24 hatukuwa na kiongozi kama huyu, leo tunaye. Naomba tukupongeze kwa jitihada za binafsi ulizofanya. Hongera sana. Tupige makofi.
Kwa nasema kukaa miaka 24 bila kiongozi mkuu wa mila na desturi yetu ni kupoteza utamaduni. Mwalimu Nyerere alisema taifa isilo na utamaduni wake ni taifa mfu. Kwa hiyo kwa miaka 24 ninyi Zumbe wa hapa Usambara mlikuwa mfu, kwa sababu mlikuwa hamjatekeleza moja ya nguzo muhimu ya kupata kiongozi mkuu. Kwa hiyo leo hongereni sana, mmerudi kwenye mstari. Nilikuwa naangalia Zumbe, Zumbe, lakini kaangalia inafanana na Lushoto tulipokuwa sisi Wahehe kule tunaita machifu. Na ukiangalia neno Uzumbe, Uzumbe ni nini? Kisambaa anasema Uzumbe ni wantu. Uongo jamani? Mwenyekiti, dafa nimekosea? Maana yake ni nini? Ni mtu mwenye nidhamu na maadili. Uzumbe ni wantu. Ni kiongozi, ni mtu wa maadili, nidhamu. Hata ukiangalia tu hicho uchaguzi mliofanya na uteuzi, si mnaita uteuzi, ukiangalia tu Uzumbe ni wantu. Kwa hiyo hongereni sana. Kama mimi tangu nimekaa hapa, huyu mzee hata hajajikuna, hata hajajigusa. Ametulia tu, kasema mzee hata hashtuki joto nini. Anagusa tu vidole vyake, sio msali. Yaani mimi naangalia tu tabia yake nikajua hii inaitwa Uzumbe ni wantu, mtu wa nidhamu na maadili. Kwa hiyo hongereni sana. Unajua mahali kiongozi yuko unajua tu. Kuna mtu tembea yake, kuongea kwake, kukaa kwake ni kiongozi kabisa. Sifa yake tu yenyewe inaonyesha ni kiongozi. Na leo mvua itanyesha. Kama itanyesha mvua, itanyesha sababu ya hapo mlipumzika mteka huko soni. Kama mtaona ishara fulani ambazo itajitokeza tu. Kwa hiyo watu wa Lushoto hatutakiwi kupoteza mila na desturi yetu, kwa sababu tulitawaliwa na wazungu, Waingereza, Wajerumani, walijaribu kupoteza mila na desturi yetu. Hata hii Lushoto, kama nitakosea wazee mnisahihishe, ukiangalia historia kabla ya ukoloni, Lushoto ilikuwa inaitwa Usambara. Yaani Lushoto ilitakiwa mpaka leo iitwe Usambara. Wazungu wakaigeuza jina wakaita Lushoto. Unajua maana ya Lushoto? Ni kichaka cha kujifichia. Ndio neno maana ya Lushoto, ilitungwa na wazungu. Maana yake ni kichaka cha kujifichia. Wajerumani walipotutawala hapa ukanda huu wa Usambara, hasa Lushoto hii walioita Lushoto, imekuwa na mahandaki mengi na miamba ya kujifichia. Ukienda huko kuna caves hizi pale Magamba, ukiona kule caves za Wajerumani pale ile viewpoint wanakaa maaskari kuangalia Kwembako, Lushoto, wao viongozi wanafichwa kwenye handaki. Lushoto ni sehemu ya kujifichia. Nyumba nyingi ukiona Ikulu ina underground, ina cave. Hata ile nyumba ya mkuu wa wilaya unaona pale napoishi, sebuleni unaweza kaingia ukatokea getini, chini kwa chini. Lushoto sehemu ya kujifichia. Kwa hiyo sisi ni Usambara. Kwa hiyo niwapongeze. Sasa mwenyekiti alieleza majukumu ya Zumbe na akasisitiza kwamba utunzaji wa mazingira, kwa sababu Wazumbe ni marafiki wa mazingira, kutunza amani yetu katika jamii na kwenye familia zetu, kulinda maadili zilizo mila na desturi zilizo njema kwenye jamii yetu na maadili ya familia zetu. Sasa hivi kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Kwa hiyo katika agenda yetu tuongeze juhudi kubwa kulinda maadili ya watoto wetu katika jamii yetu, na vile vile kuhimiza maendeleo na elimu. Elimu ndio ufunguo wa maisha. Kwa hiyo mwenyekiti, naongezea kutunza mazingira, kulinda amani yetu, Kulinda maadili ya jamii yetu na kuhimiza maendeleo ya nchi yetu na ya wilaya yetu. Ndugu mwenyekiti, hapa nimeona wachungaji. Sasa hawa ndio wachungaji wanaojua maana ya mila na desturi. Mila na desturi sio ushirikina. Kutunza mila yako sio ushirikina, wala sio dhambi, wala sio uganga. Yaani mimi kuwa mila natunza mila ya babu yangu sio ushirikina. Mimi ni Mkristo Mkatoliki. Sisi Wakatoliki tunafundishwa tuzienzi na kuzilinda mila na desturi zilizo njema. Hii ndiyo mila na desturi iliyo njema, kuwa na kiongozi wenu mkuu. Na ulipokuwa unaelezea mambo yale ya nani, moto unazimika kwa sababu Zumbe wamekaa wameomba Mungu, ikanyesha mvua, maji ya moto ukazimika. Sisi leo kwetu Mbulu mpaka leo, mpaka viongozi wa dini wanajua. Chief akisema mwaka huu kuna kipindi inatokea mazao yanapata magonjwa. Chifu akisema leo tusitoke, usishike jembe wala usichume mboga wala usikate kuni au mti wowote unao mti hai, yaani mti mbichi, unaharibu mila, kwamba leo tusitoke. Wazee watafanya tambiko na chifu wanakuwa na wale waliwali wale wa kuwatumatuma, kama mimi nilivyosema Mdoe, huyu kwa mtumatuma ndio Mdoe. Sasa chifu naye na watu wake, ikichinjwa kondoo ya kutambikia, anatuma kwenda mlimani kutambikia, ndio kina Mdoe, huyu ndio Mdoe, msaidizi wa chifu. Kwa hiyo ninasema haya kwa sababu gani? Viongozi wa dini anayekataa mila na desturi zilizo njema, huyo sio kiongozi wa dini. Kwa sababu kabla hata ya hizi dini hii, sisi tulikuwa na dini zetu, makanisa yetu. Ukisoma historia, masinagogi hayajajengwa na Yesu wala mtume, yalikuwepo, watu walikuwa wanasali. Wazee wetu walikuwa wanasali chini ya miti, mti mkubwa na hauguswi, hata huwezi kutoa magamba yake. Watu wakisali pale wanamuomba Mungu na wanafanikiwa. Kwa hiyo mila na desturi zilizo njema tuziheshimu, na ndio maana rais wetu ni kielelezo namba moja. Alienda kusimikwa, rais ametoka na gari mpaka Mwanza kwenda kusimikwa, akawa chifu Hangaya. Tena mcha Mungu. Kwa nini anaenzi mila na desturi ya wazee wetu? Kiongozi mwenye hekima na busara na kujua kwamba mila na desturi ndio zinazojenga jamii. Leo maadili yameharibika. Watoto wa kike na wa kiume hujui ni yupi. Kama sio familia kusimama, Wazumbe kusimama, tutaendelea kupoteza wao watoto wetu. Mwenyekiti, ukiona mtoto wa kike wa kiume amesuka rasta, ametoboa masikio, ameweka hereni puani, anatembea hivi, unafikiri nini kimebaki hapo? Tuna mtoto hapo?
Hatuna.
Kazi ya Zumbe kurejesha maadili ya watoto wetu. Tukemee bila uoga, turejeshe mila na desturi. Serikali, madhehebu ya dini na mila na desturi yetu zikiungana kwa lengo moja, jamii itakuwa salama, hata dhambi zitapungua. Na yeyote anayebishana na hivi vitu, angalia hata mtoto ambaye hajalelewa kwenye maadili ya familia na ukoo na zumbe zumbe, hata tabia yake. Ukiona mtu ana nidhamu, jua huyu mtu ameenzi mila na desturi ya kwao. Mimi najifunza sana kwa mwenyekiti wangu wa wilaya. Ni mtu ana heshima zake mahali, fika tu mahali watu watajua huyu kama sio shehe itakuwa padri, kama sio padri, kama sio mchungaji basi ni kiongozi wa watu. Lakini ukiangalia historia yake, kalelewa na kwenye mila na desturi, na ndio maana anajua mpaka Mbega amezikwa wapi. Kwa umri wake, lakini hukumkuta, lakini unajua kaburi liko wapi.
Sasa watu wangapi wanafuatilia hiyo historia? Kutokujua historia yako ni kutokujithamini. Niwape mfano mmoja, mila na desturi ilivyo na nguvu. Leo tunamzika Mwalimu Mwinyi. Wakati wa Nyerere kuna mtu anaitwa Amri Dodo kwa Arusha. Alikuwa ni mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa CCM kwa kipindi mwenyekiti wa mkoa na mwenyekiti wa CCM. Mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa CCM. Nyerere alitaka awe mwakilishi Dodoma kuwa mbunge.
Chama baada ya kumtambulisha katika serikali, tumtambulishe kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Naam. Tambulisha kwa Chama cha Mapinduzi.
Anayefuata kumtambulisha ni mwenyekiti wetu, na huyu ndio muasisi kama nilivyosema pale mwanzo. Niombe sasa kwa heshima taadhima, hii kazi amefanya huyu ni kazi kubwa kuliko hata mwaka 5 kwa tano. Hiyo kazi ningefanya mimi ingependeza au kwake ingependeza, lakini hatukupewa uwezo huo. Amekuwa ni kama yule mchunga kondoo aliyekwenda ambiwa kaitwe.
Tanga shikuwe nyati mshukuru namkwata mwenyekiti akamka hekima kwanza atitanga tambwalelo wake na mimi nimshukuru kwa kunikubali ndihoke kiongozi wenu tishirikiane japokuwa mwe watu mwenye mdodo ni hata mna tishirikiane kikuu kwangu ndo ushirikiano na kukemea maovu, na kabla hata kuoga nkikemea wente uko antinya mzee wangu shahidi huyu ni baba ule baba tuko naye ule pale ni dada ule pale ni wadogo zangu wale pale pale ni mwanangu mtoto wa kaka. Hili jambo nataka malumbano, kikubwa ni ushirikiano. Mwenzo mmoja akipata tumpe ushirikiano, sio kumnyong'oa nyong'oa tena kuharibu, hapana. Twende katika ushirikiano, ndio kubwa. Mambo ya maadili ni kitu kikubwa sana. Kuna mahali kidogo tu amekwenda kutenguka tukayasahau. Kuna baadhi wenzao sasa wameshika zile mila bado wanaziendeleza. Ingawa pia kunaingia kamdudu kanakotaka kutengua tengua. Nashangaa kuna mwaka alikuja mzungu kule. Anajiita kwenye na Makidika. Alikuja kutafuta hata kugazongoza kwenye na kugazongoa. Alijifunza hapo Msikomo hapo, alisoma hapo. Nilipokea nikazunguka naye mtaa fulani hivi, nikamtafutia wazee wazee fulani, akawa nao. Mmoja sasa ni marehemu. Amejifunza mila. Sasa kwa sisi wenyewe tuzipuuze mila zetu. Bali onyo katika mila, tuchunge tusiingie kwenye ushirikina. Tena na mila, tuchunge tusiende kwenye ushirikina. Hilo sio hiyo itakuwa sio mila. Mtu kibaika anga kuja kuwazinki ati huo ni ushirikina sasa. Mila ipo na ushirikina upo. Tuchunge tusiangukie kwenye ushirikina. Mkristo nenda kanisani, Muislamu nenda msikitini. Mila yako ipo pale, fanya hapo ni kupyambua. Ni kama jasho mkoani unaoga. Tupala mtu sio ukipata jasho unakwenda kuoga. Sasa utakaa mtoni kule. Unapyambua mambo yanakwenda. Hiyo mila tu unafanya baada ya miaka, sio kila siku asubuhi jioni. Natokea magumu baada ya miaka 5 watu wanakwenda wanatengeneza. Kwa hiyo tuelewe hivyo kwamba tunaenda na wakati huu mabadiliko yapo, lakini tusiende nje ya mila, tutakuwa tunaharibu. Leo unalojifahamu lifanye, sio lifahamu liache. Maana kuna walimu wengi, walimu ni wengi sana. Ameota atakuwa anakuja bado kupita, kumbe sivyo. Ulivyoonyeshwa na mzee wako unavyojua, nenda ndivyo hivyo hivyo, ndio utakuwa na salama. Niseme sana mengi. Mwenyekiti wangu wa wilaya, tuko pamoja, nimekupokea, tutashirikiana, unipokee. Mwanangu hapa Mzee Mbuguni, mtoto wa dadangu huyu Makihio. Babake alikuwa ni tumbe mkuu na alikuwa ni mshauri mkubwa wa Kimweli. Babake alikuwa. Hata mkubwa pia na bwana hapo kuona atakuuliza sababu mbili, unipe sababu ya kupata mti. Bwana ninajengo, bwana nina kuni. Kama ni kuni kuna mti anaoza, unichukue unaweza kukata mti mpya. Kachukua ile kule. Huo ndio ulikuwa ni mwenzi wake. Sasa na sisi wazee tujaribu kufuata nyendo za kutunza mazingira na kukemea tabia za ajabu ajabu. Kwa haya machache nisiendelee sana. Mkuu wa wilaya tashirikiana, mwenyekiti wangu mzee wa Kiondo pale pana kaka yake na huyu pia ni kaka.
Mjomba wake Kimweli sio kwamba yuko nje. Kulikuwa bwana mtu Muhudi, yeye ni marehemu. Ndiye aliyemchagizia kuitwa Sharifu Badawi huyo Muhudi. Mtundu huyo ameingia huko Mombasa na mbona bado akameta huko.
Kwanza hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha leo kufanya jambo kubwa la kihistoria katika wilaya yetu ya Lushoto. Na kwangu mimi nadhani leo nitakuwa na usingizi mnono kuliko siku nyingine yoyote, kwa sababu jambo hili lilikuwa limenielemea kwenye mabega yangu katika muda wote ambao tumelianza. Lakini leo natua mzigo unakwenda kwa mwenyewe Zumbe mkuu wa Usambara. Kwa hiyo ni siku nzuri kwangu, ni siku ambayo nitapata usingizi mzuri kwa sababu kazi inakwenda kushikwa na mwenyewe Zumbe mkuu wa Usambara. Ndugu viongozi, baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, kama sifa ya viongozi wengi, tunapokuwa na kiongozi wetu wa taifa akitoa hotuba zake, tunatakiwa tunatafsiri hizo hotuba, tuone hapa kiongozi wetu anahitaji nini. Kwa hiyo baada ya kuchaguliwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, katika hotuba zake za mwanzo mwanzo kabisa tuliona heshima anayowapa viongozi wetu wa kichifu, viongozi wetu waliokuwa wakiongoza kabla ya ukoloni katika nchi yetu. Tuliona hiyo heshima ambayo ameitoa, na wote ni mashahidi. Kuna eneo alifika akapewa na cheo cha mchifu, akawa anaitwa Chifu Hangara. Kwa hiyo sisi wasaidizi wake katika ngazi za wilaya na mikoa tulitakiwa kutafsiri kile alichokifanya. Baada ya kutafsiri, nikaona na sisi katika wilaya yetu tuna umuhimu wa kuhuisha jambo hili ambalo lilikuwepo kabla ya uhuru na lilitusaidia sana. Na katika milima hii ya Usambara, kwa taarifa ambazo zipo, nchi nzima hii ya Tanzania walikuwa wakiiga utamaduni na miongozo iliyoko huku Usambara. Na Mheshimiwa DC, ufahamu milima hii ya Usambara kulikuwa na namba za gari za Usambara tu. Magari yalikuwa yanaanza na namba US kwa maana ya Usambara. Kwa hiyo ilikuwa ni himaya inayojitosheleza kabisa na utawala wake, na tawala nyingine zote zilikuwa zikiiga namna utawala huu wa Usambara ulivyokuwa unafanyika. Usambara ilikuwa tunapakana na Chifu Mariano Kilimanjaro, lakini kwenda hivi ni bahari, maana yake chifu mwingine alikuwa Zanzibar. Kwa hiyo mpaka Tanga mjini mpaka Pangani walikuwa chini ya utawala wa huku Usambara. Kwa hiyo ndugu viongozi, basi baada ya kuona kwamba kiongozi wetu wa nchi yetu anatoa heshima kwa viongozi hawa wa kimila, basi tukaona umuhimu wa kufanya jambo hili. Baada ya kutafakari, nikaona nipate pa kuanzia, na pa kuanzia nilimchagua Mzee Paulo Twakiondo, nikashirikiana naye kufanya uratibu, na tukafanya uratibu tukawapata viongozi wa vitala vyote vya wilaya hii, vitala vyote kwa maana kuanzia Vuga, Mbaramo, Mnazi, Mtae, Mlalo, Bumbuli na kila mahali ambapo kulikuwa na vitala vidogo tukapata wawakilishi. Kwa mara ya kwanza tukafanya mkutano tarehe 30 mwezi wa 10 2023 katika ukumbi mdogo wa Chama cha Mapinduzi. Na tumefanya hapa kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi kwa sababu lazima kila jambo upate pa kuanzia.
Tunapoanzia hapa hatuna maana kwamba jambo hili ni jambo la Chama cha Mapinduzi. Jambo hili lenyewe ni wana Usambara, ni machifu wa Usambara, lakini kulifanyia hapa ni kupata kwa kuanzia, lakini baadaye litakuwa linafanyika kwa taratibu ambazo chifu wetu atatuelekeza. Kwa hiyo mkutano wa kwanza kabisa tuliofanya tarehe 30 mwezi wa 10 2023. Moja ya maazimio ya mkutano huo ilikuwa sasa tutampataje chifu mkuu wa Usambara? Walioko hapa wote ni machifu. Tutampataje chifu mkuu wa Usambara? Maazimio ya mkutano ule ni kwamba chifu lazima atoke kwenye kitala kikuu cha Vuga. Kama ilivyo tangu zamani, chifu mkuu alikuwa anatoka kwenye kitala kikuu cha Vuga. Vitala vingine vilivyobaki vyote ni vitala vidogo vidogo. Kwa hiyo mkutano ukaazimia kwamba tumpate chifu kutoka kitala kikuu cha Vuga, na wakaelekezwa familia sasa ya kitala kikuu cha Vuga wakakae na kutuletea jina la yule waliomchagua kule kitala kikuu cha Vuga. Baada ya kuleta jina hilo, ndio tuite mkutano kuja kuweza kumtambua rasmi kiwilaya. Kwa hiyo mkutano wa Vuga ulienda ukafanyika na jina likaletwa la ndugu yetu Dini Paula Mputa au Dini Paula Kimwele. Maana yake Mputa ndio Kimwele. Kwa hiyo ni Dini Paula Mputa au kiweza Dini Paula Kimwele ambaye yuko mbele yetu hapa, ndio kitala kikuu cha Vuga kilimchagua, na kwa kuwa maazimio ya mkutano ule yalisema yule atakayeletwa kutoka Vuga, sisi wilayani hatuna tena mjadala, tunamthibitisha anakuwa ndio kiongozi wetu wa sasa, kwamba ndio chifu wa Usambara. Marafiki wakubwa wa mazingira ndio jambo kubwa ambalo chifu atakuwa na kazi hiyo, lakini atakuwa na maelekezo katika vitala vidogo kutunza mazingira. Lakini kutakuwa na jambo la pili la kutunza vitala vyote katika wilaya yetu, kuvitunza vyote, ikiwezekana viwe maeneo pia ya utalii. Watalii wanapotembelea wilaya yetu, basi wakifika Mtae wakute kuna kitala kule cha Mtae waweze kutembelea. Wakifika Mtae, wakifika Mlalo, wakifika Maramu, wakifika Bumbuli na maeneo mengine yote ndani ya wilaya yetu, wakute kuna vitala pale vya machifu waweze kutembelea. Na watakapotembelea hawatatembelea bure tu, watakuwa wanaweza kutoa kiingilio kidogo, kwa sababu wakifika pale watapewa maelezo ya namna utawala wa kichifu ulivyo katika wilaya yetu na mambo mbalimbali ya kiasili wataweza kuelekezwa pale. Kwa hiyo watachangia kidogo na itaingia kwenye mfuko wetu kwa lengo lile la kutunza mazingira. Lakini sisi kwa umoja wetu katika wilaya hii tuna jukumu kubwa la kutengeneza miundombinu vizuri ya maeneo makubwa matatu. Maeneo haya matatu yanatuhusu wote, na katika mijadala yetu lazima tuweke utaratibu namna gani tutayaboresha maeneo hayo, kwa sababu yanatuhusu wote katika wilaya nzima. Moja ni eneo lile ambalo kiongozi wetu mkuu chifu wa kwanza Mbega aliporuka wakati anatoka Kilindi kuja katika milima ya Usambara, eneo la Maului pale aliporuka mpaka sasa kuna alama. Lakini tunatakiwa sasa kwa umoja wetu tukatengeneze mnara wenye heshima pale, ikiwezekana kwa sasa hivi kwa teknolojia ilivyo, hata kama umeme pale hakuna, mnaweza mkatengeneza sola mnara ule ukawa una mwanga hata usiku na uweze kusomeka pale kuonyesha historia yetu. Kwa hiyo ni eneo la kwanza pale, lazima tutengeneze utaratibu wa kwenda kujenga mnara wenye maelezo ya kutosha pale. Lakini eneo la pili ambalo tunatakiwa kwa umoja wetu tukaliboreshe ni eneo alipoishi kule Vuga, ambapo hadi sasa ndio makao makuu ya Wakilindi pale Vuga. Lazima tukafanye pale kupaboresha palingane na hadhi yetu.
Eneo la tatu ni eneo alipozikwa Mbega pale Shashui Soni. Lazima tukatengeneze vizuri pale Shashui, pawe eneo zuri kabisa ambalo linafanana na kulingana na hadhi yetu. Kwa hiyo hayo ni maeneo matatu ambayo kwa umoja wetu tunatakiwa tuweke mkakati wa namna tutakavyoboresha, lakini huku tukisimamia kuboresha vitala, kila maeneo waweze kuboresha vitala vyao. Lakini jambo lingine ambalo tutaliangalia ni lazima tuwe katika mipango yetu ya baadaye, tuwe na eneo ambalo tunaweza tukawa na jengo moja ambalo litakuwa lina makumbusho yetu ya Usambara, tukalitengeneza, na hapa tutashirikiana hata na serikali, halmashauri tutashirikiana nao, tuwe na jengo moja ambalo litakuwa na historia zetu, mtu akifika pale.
Mimi naitwa Mpemba Mputa Magogo, na wengine wananifahamu kwa jina la Faraji. Mimi ni mtoto wa Chifu Kimeru Mputa Magogo. Huyu aliyesimikwa leo ni kaka yangu, baada ya yeye ndio mimi. Na tumekaa miaka mingi kama ilivyokuwa imezungumzwa pale na wazee walitangulia, wazee wa mila, na kuna maandishi wamesomwa pale kwamba uchifu ulikuwa umeishia mwaka 2000. Wakati huo baada ya kufariki baba alipewa baba yetu Mzee Danieli. Uchifu uliishia hapo. Na tumekaa miaka mingi bila uchifu. Na uchifu maana yake sio kwamba ule wa zamani kupiga viboko watu, kufanya hivi, watu kuja kwenda kumlimia chifu, hapana. Sasa hivi upo uchifu na hatukuwepo kwenye umoja wa machifu UMT. Lakini leo amesimikwa chifu hapa. Tuseme leo sio kusimikwa, kusimikwa rasmi itakuwa kwenye mwezi wa 7. Leo ametambulishwa kwa wale machifu wadogo wadogo wa hizi sehemu ya Usambara yote, wanaitwa mazumbe wadogo. Nadhani wazee wote walikuwa ndani kule, mmewaona, mmeona na walipokuwa wamezungumza kuhusu mambo ya uchifu. Uchifu wa sasa hivi upo, umeanzishwa kutokana na maadili. Maadili mengi yamepotea, misitu inakatwa ovyo, mambo mengi ya, tuseme uchifu mara nyingi ndio unaojenga ustaarabu, kushirikiana na vyombo vya dini pamoja na serikali. Na hili wazo la uchifu lilianzishwa na wenzetu ambao ndio walianzisha umoja UMT, umoja wa machifu. Lengo la umoja wa machifu ni kwamba ni kushikamana Tanzania nzima. Kama mnavyofahamu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan ndio mkuu wa machifu wa Mahangaya. Hili ilifanywa na wenzetu wa mikoa mingine huko walikuwa wengi. Dhumuni ni kwamba na sisi tuungane na wenzetu. Itakuwaje sisi? Kwanza himaya yetu ilikuwa kubwa sana, chiefdom yetu ilikuwa kubwa karibu mkoa wa Tanga wote. Na sisi turudi tuwe kama tuungane na wenzetu. Wenzetu wanachokifanya kule na sisi pia tukifanye kwa mila na taratibu za serikali na kutoa elimu, kudumisha mila na desturi. Mila zipo na hatuwezi kuziacha. Hakuna watu ambao hawana mila zao, na watoto wetu waelezwe mila, jamani, hivi na hivi na hivi na desturi. Hivyo ndivyo. In fact, changamoto zilikuwa ni nyingi, kwa sababu kwanza mtu hakuelewi, hata umueleze ni nani, utatoa maadili umueleze wewe kama nani. Vyanzo vya maji vimeharibiwa, miti imekatwa, maadili hakuna, kutokuelewana, mkubwa hamtambui mdogo, mdogo hamtambui, basi imekuwa kama shagala bagala. Lakini kama itaundwa hiki chombo cha uchifu, itafuata taratibu na kushirikiana na vyombo vya serikali kama ulivyoona pale, uongozi wote ulikuwepo leo, mkoa, mkuu wa wilaya nini, ni kwamba ni kushirikiana katika taratibu hizo za kichifu. Na watu wasielewe, kuna watu wengine labda watakuwa na dhana mbaya, uchifu si ushapita, sio uchifu kama ule wa kumwambia bwana leo tunaenda kulipa kwa chifu, leo tunamchotea maji chifu. Hapana, ni kuweka mazingira na taratibu zilizokuwa sasa hivi kama wenzetu huko wanavyoendesha UMT inavyotaka. Na UMT nadhani ina katiba yake, na sisi kwa sababu tumejiunga humo tutaelezana pia kushirikiana na wenzetu.
Nini wito wako kwao?
Wito wangu ni kwamba watoe ushirikiano, tukubaliane wote tuwe kitu kimoja. Sisi ni binadamu, tuelekezane. Kuna wazee wanaojua kwamba mambo ya zamani, mila na desturi zilikuwa zinafanyika hivi. Yaani tumpe ushirikiano huyu chifu leo ambaye ametambulishwa kusimikwa, atasimikwa kule Kitala Kikuu Vuga kwa mila na desturi za anavyosimikwa chifu.
Asante.
Yaani tuache kulumbana kwamba ni hiki na hiki, tushirikiane tuwe kitu kimoja. Kidole kimoja hakivunji chawa.
Okay. Majina yako tena, naomba majina yako tena.
Mimi naitwa Mpemba Mputa Magogo. Ila kwa huku nyumbani unajua shule ya kusoma soma wengine na leo wananifahamu kwa jina la Faraji.
Kwa jina naitwa Dini Paula Mputa. Leo nimechaguliwa, nimetambulishwa rasmi kwa uongozi wa serikali kwamba mimi ndio chifu wa Usambara. Katika jukumu hili La kwanza kwamba ni maadili yanakaa mahali pake, yanarudi mahali pake, heshima, nidhamu kwa ujumla na utunzaji wa mazingira. Na mambo
Pale wamezungumza swala zima la maadili. Kwa maadili saa ingine yamemonyoka sana.
na
Sasa kama mteule wa siku ya leo, yale maadili utakweza vipi sasa ili utafuta vipi yale maadili?
ni kushirikiana na wazee ambao wamenitangulia na wameona huko nyuma kulikuwa vipi, kuweza kuelimisha vijana wa sasa hivi kwamba tunakwenda, tulikuwa tuko hivi, tunakwenda tuache haya mambo ya ajabu ajabu, twende katika mfumo unao wa kibinadamu unaoeleweka.
Lakini pia mlikaa miaka 24 hamjapata kiongozi. Kwa sasa hivi umeshapatikana wewe sasa. Ni kipi unawaambia wazee wa Kisambaa?
Nawaambia kwamba hayo yaliyopita si ndio, tugange yajayo, tuangalie mbele, tusirudi nyuma. Ni kikubwa ni kujitambua kwamba sasa tunafanya nini. Hayo yaliyopita yamepita.
Okay, na kwa mila sasa, wewe kama mteule utaidumishaje sasa hii mila?
Mila ipo, isipokuwa kuchunga kwamba ile mila isiende kinyume na mila. Isiingizwe mambo mengine ya ajabu ajabu ya kisasa zaidi. Tuende na ile mila ambayo ina uhalisia.
Pale ulipiga vita mambo ya ushirikina. Labda pale hebu tueleze kwamba pale labda uliona kwamba kuna ushirikina utajenga pale.
Ushirikina ni mali mambo ambayo yanakuja nje na ile mila halisia ya mila. Unaona bana? Kama msemo kwamba leo tuna mila, hali ni mbaya, tunaona hali ni mbaya hii. Kuna wataalamu wanaitwa. Mimi nishuhudia kwamba miaka iliyopita hali haikuwa mbaya, kuna wadudu wanashambulia mazao. Wanaitwa wataalamu ambao kwa hao kuna hao Wachaga wa Mbaga. Wakuja pale kwetu wanakaa kama siku tatu nne hivi, wakiondoka wanatoa miko kwamba siku nne hizi msiende shamba. Na bado wakiondoka wale mkishamaliza mambo yao basi mtavuna bila kushambuliwa madudu.
Lakini ndio wa mwisho sasa.
Mambo ya dharau ndio yanaharibu.
Tupe majina yako tena.
Na jina langu Dini Paula Mputa.
Jina lako tena.
Leo ni siku ambayo tumemsimika kiongozi wa milima Usambara ambaye takriban miaka 24 milima yetu ya Usambara ilikuwa haina chifu baada ya uongozi wa Chifu Kimweli kufariki pale mwaka 2000. Kabla ya hapo changamoto zilikuwepo kwa sababu muungano wa familia ulikuwa ni kidogo, watu wengi wamehama, wameondoka kwenye milima, wamehamia Dar es Salaam, Arusha na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa sasa tumepata mtu wa kutuunganisha na kuwarudisha watu wote nyumbani. Hakika ni fursa nzuri kwa Wasambaa kwa sababu tunapozungumzia milima ya Usambara hii inagonga hadi Same kule Himo mpaka Tanga na karibia pwani ya Zanzibar. Kwa sasa tunaye chief na uhakika mambo mengi yataenda vizuri.
Na pale labda mlielezea mambo ya maadili na mmomonyoko sasa kwa maadili na pia mambo ya mazingira. Pale wamesema kwamba wafuate watunze mazingira. Labda hilo wewe kama kijana wa Kisambaa labda unazungumzaje hilo?
Nafikiri mmomonyoko wa maadili ni janga la kitaifa, lakini ili kuweza kulitatua lazima liende kikanda. Kwa hiyo ni nafasi sasa kwa machifu katika kanda mbalimbali. Sehemu zingine walikuwa na machifu wao na kazi nzuri walikuwa wanaifanya. Sasa kwa upande wetu sasa tumepata chifu, kwa hiyo tutakuwa na sehemu ya kupeleka malalamiko kwa ajili ya mmomonyoko wa maadili katika milima yetu. Tunaona vijana wengi kwa sasa maadili ni yamepotea. Hasa utakuwa ni shahidi tunapoingia katika jiji la Dar es Salaam kuna mchanganyiko wa watu mbalimbali. Kule maadili ndipo yalipoporomoka, lakini yameporomokea, lazima kuwe kuna kianzio. Hawa vijana wakati wa sikukuu wanarudi nyumbani, kwa wakifika huku akirudi amesuka rasta, ameweka vipini na nini, anapofika nyumbani akielimishwa maadili ya tamaduni zetu na jadi zilivyo, kwa hakika itasaidia vijana wengi sana kurudisha maadili yale ya zamani.
Labda kuna wengine hawajashuhudia huu uteuzi au hiki kikao. Labda wewe sasa ambao umehudhuria kikao, labda unawapa wito gani wale ambao hawapo?
Kwa kweli mwanzo mimi ni mjukuu wa Kimweli katika ile hierarchy ya Kimweli, na mwanzo nilipata ukakasi kidogo kutokana na haya mambo, lakini baada ya kushuhudia mchakato mzima, kwanza nimpongeze Yusuf Makamba, katibu mkuu mstaafu wa CCM, na viongozi wote walioshiriki katika mchakato wa kumteua Chief Kimweli, kwa sababu mwanzo watu wengi walikuwa wanataka nafasi, lakini busara imetumika. Mtu ambaye anapatikana pale pale Kitala cha Vuga ambako alikuwa anaishi Kimweli ndiye alopewa wadhifa huu. Kwa hiyo tunamuunga mkono Kama wajukuu na wale wote ambao mwanzo tulikuwa tuna pingamizi dogo, sasa tumeliondoa, na mimi nashukuru nimeteuliwa kwenye kamati kwa ajili ya maandalizi ya kumsimika Sultan Kimweli.
Majina yako tena?
Mimi naitwa Sadiki Abbas Mohamed, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa.
Kiuhalisia mimi kwanza ninaitwa Swaibu Mohamed Mkanga Mganga na ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya ya Lushoto kutoka kata ya Makanya, tarafa ya Mlola, na nipo hapa kwa ajili ya kumsimika au kumwandaa chifu ambaye atakuja kusimikwa mwezi wa 8 kama sikosei. Lakini yote yasingetokea. Aliyesababishia haya yote ni Mheshimiwa mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Ally Kasim Dafa na Mheshimiwa DC. Tunakuja kumchukua mzee Yusufu Makamba na wazee wengine wa milima ya Usambara. Kwa kweli kiujumla, kama ni DC tunaye, tushapata DC ambaye ni DC wa watu. Mwenyekiti wa chama naye tushampata kijana ambaye ni mchapakazi, na hii timu kwa kweli ni timu moja ambayo inaungana kitu kimoja. Mimi nafurahi sana na ninaongea kwa uchungu na furaha kubwa sana kwa hawa watu wawili jinsi wanavyochapa kazi.
Mmekaa miaka 24 bila kupata chifu, labda hilo unalizungumziaje leo?
Kwa kweli hili nataka nilizungumzia kwamba tulikuwa hatujui huko tulikotoka, lakini bahati nzuri tuliwapata watu hawa wawili wakishirikiana na mzee Makamba, narudia tena, na wazee wa Usambara wakatuandalia huyu mtu. Mimi nashukuru sana kwa sababu tulikotoka tulikuwa hatuna na haya mawazo tulikuwa hatuna, lakini walivyokuja kukaa, wajua kila zama na zama zake, lakini baada ya kuingia uongozi huu mpya umetuletea manani mazuri sana, matunda mazuri sana. Nashukuru Mungu sana.
Okay, majina yako tena?
Swaibu Mohamed Mkanga Mganga, mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya kutoka kata ya Makanya, tarafa ya Mlola.